Katika kujenga biashara yako mtandaoni, inabidi utambue vitu kadha wa kadha. Na kwenye hii video, ambayo hii video ni mwanzo wa kozi ya mwendelezo ya kujifunza jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza biashara yako mtandaoni, biashara ambayo ina faida kubwa sana. So nataka tuzungumzie kwanza nature ya biashara za mtandaoni, nature ile saikolojia ambayo ipo, kwa sababu unajua kuna tofauti kubwa kati ya biashara za face to face, ile biashara mtu anakuja dukani kwako kuja kununua kitu, hiyo ni tofauti sana na ile biashara ambayo inauza mtandaoni. Japo unakuta wanauza kitu kile kile, lakini kichwani mwa mtu anayeenda kununua, anavyokuja kununua kitu face to face, ni kitu ambacho kakiona, kitu ambacho kakigusa, anaweza kakigusa kama unamruhusu kama anakigusa, au pia kakuona wewe ambaye ni muuzaji, ameonana na wewe, inampa psychological picture tofauti na kama angekuwa anakutana na bidhaa ile ile mtandaoni. Kama ni bidhaa ile ile mtandaoni, huyu mtu anajiuliza, hii biashara iko wapi? Huu mzigo utanifikia lini? Na nikinunua wakanitapeli, unajua? Kwa sababu akiwa dukani pale pale, akinunua kitu unampa mzigo wake, anaondoka nao, anakuwa na uhakika kwamba huu ni mzigo wenyewe. Tofauti na yaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Tofauti na huo utapeli ule tofauti na ule pale. Lakini mtandaoni ni tofauti. Mtandaoni ni changamoto kuuza mtandaoni kama hauelewi saikolojia ya wateja mtandaoni. Na nikiongelea wateja, naongelea wateja kila mtu, kila mtu ni mteja. Kwa sababu mimi nikitoka hapa nikachukua simu nikaingia mtandaoni, nitakutana na matangazo. Nitakutana na matangazo ya kuniuliza kama nataka kununua bidhaa. Ukiingia tu Instagram, kitu ukiscroll tu mara ya kwanza ya pili, unakutana na tangazo. Una scroll ya tatu ya nne, unakutana tena na tangazo jingine. Una scroll ya tano ya sita, unakutana na tangazo jingine. Ina maana biashara zipo nyingi ambazo zinanitarget mimi kama mteja wao. Wanajua kwa mahesabu yao wanajua mimi ni mteja wao. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini inabidi biashara yako iwe ije mtandaoni, kwa sababu hata kama inabidi ufanye vitu fulani kadha wa kadha kuhakikisha kwamba wateja mtandaoni wanakuamini zaidi ili waweze kununua kutoka kwako, lakini bado una nafasi kubwa sana ya kuwapata hao wateja, kwa sababu wateja wote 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 ambao wako mtandaoni wanaweza wakanunua bidhaa kama wanahitaji, kama wameona kabisa wana uhitaji na hiyo bidhaa na wakaamini kwamba hii bidhaa ambayo unaleta wewe itakuja kuwatatulia changamoto zao au itakuja kuwasaidia kwenye maisha yao. Okay? Tutaviongelea hivi vitu kadri tunavyoenda, lakini nataka uelewe kwanza hicho kitu cha kwanza. Sasa tuongelee aina ya mteja ambaye atakuja kununua kwako. Huyo mteja ni mtu wa aina gani? Sasa ukiwa na bidhaa ambayo unaleta mtandao, kwako wewe unakuwa ushaijua kichwani jinsi ambavyo mteja ataitumia. Yaani kwa mfano kama wewe umesoma udaktari na unataka umsaidie mteja ambaye anaumwa, mgonjwa, obviously wewe unakuwa unajua kabisa kwamba huduma yako itamsaidia huyu mtu, itamuokoa kutokana na changamoto alionayo, itamsaidia na ataweza kuishi maisha yake kwa furaha na vitu kama hizo. Lakini kuna wateja ambao bado hawaamini kwamba wewe ndio utakuja kuwatatulia hii changamoto. Sasa hiyo sio shida ya wale wateja kwamba hawakuamini. It's human nature. Ni human nature kwamba mpaka ununue kitu kutoka kwa mtu kidogo kwamba umemwamini sana. Hiyo ni nature. Hata kipindi cha barter trade ulikuwa unazunguka huko mtaani na bidhaa yako, unazunguka nayo, unazunguka nayo, unafika sehemu unaona mtu ana kitu ambacho wewe ulikuwa unakihitaji. Kama huyo mtu hana kitu unachokihitaji, hata kama wewe una kitu unachokihitaji, kama kitu anachokupatia sio kile kitu unachokihitaji, huwezi kumpatia hichi kitu. Hata kama ni kitu anakihitaji kitamuokoa maisha yake, huwezi kumpatia. Kwa hiyo utasubiri ufanye exchange na mtu ambaye ana kitu unachokihitaji au kitu unachokitaka au kitu kitakachokusaidia, na yeye anakupatia na wewe unampatia kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo ili exchange ya pesa itokee, inabidi kuwepo na hiyo trust sasa.
Kwa hiyo mtandaoni sana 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 biashara, tukiwa tunatengeneza biashara, tunatengeneza biashara ambayo iko based on trust. Okay? Na kuelezea hizi concept kwa sababu tukianza kuingia ndani ya kujifunza namna ya kutengeneza biashara mtandaoni, utaelewa kila kitu tunachokitengeneza. Hapa tunataka tutengeneze trust, hapa tunataka tuongeze credibility yetu, hapa tunataka tufanye nini, hapa tunataka tufanye hichi, tunafanya kile. Kwa sababu kila kitu unachokiona mtandaoni kinamtengenezea picha mtandaoni mteja. Okay? Sasa kuna aina tatu ya hao wateja ambao hiyo huduma yako inaweza ikawasaidia. Kuna aina tatu ya hao wateja. Kuna wateja ambao hawajui kabisa kabisa, yani hawajui kabisa kuhusu hii bidhaa unayouza. Hawajui kabisa. Hawa tunawaita wateja wa baridi baridi. Okay? Si ndio? Yaani ni wale wateja ambao hawajui chochote, yani wakikutana na wewe wanakuangalia, hawaoni chochote ambacho utawasaidia. Okay, kwa sababu hawakujui. Huyu ni mteja ambaye yuko ni baridi sana. Sasa mfano wa hawa wateja ni kwa mfano ukiona kwa mfano kampuni mpya imekuja alafu ikaanza kurusha matangazo kuelezea kuhusu ile tangazo, ina maana inakuwa inakutoa kwenye kundi la wateja ambao ni baridi, hawajui chochote kuhusu hiyo brand, wanakuweka kwenye kundi ambalo linawajua. Okay? Kwa hiyo huyo ni mteja wa kwanza na nataka umuelewe vizuri kwa sababu tukidive in kwenye mafunzo kidogo utaelewa jinsi ambavyo. Okay? Kwa hiyo kuna wale wateja ambao hawajui kuhusu biashara yako. Kwa hiyo kuna strategy ambazo tunabidi tufanye kuhakikisha wateja ambao ni hawajui chochote, tunataka hawa wateja watujue. Okay? Cha kwanza. Cha pili, kuna kundi jingine la wateja. Hawa wateja ni wa uvuguvugu, wateja wa joto joto kidogo. Okay? Hawa ni wateja ambao wanatufahamu, wanajua kitu tunachokiuza, lakini bado hawajanunua au hawajafikiria kununua, hawana mpango wa kununua, lakini wanatufahamu kidogo. Wanafahamu kitu tunachokiuza, wanafahamu. Okay? Hawa ni wateja ambao jinsi ya kuwatangazia ni tofauti kidogo, kwa sababu tayari wanatujua. Hatuwezi kwenda kwao kujitambulisha, halafu tukarudi, halafu tena tukajitambulisha tena, halafu tukarudi. Ya, sasa hawatanunua. Inabidi hawa wateja kuna vitu tofauti tofauti vya kuwaonesha ili hao wateja waone kabisa kweli hii kitu nakihitaji, au inabidi ninunue, au inabidi tuwaongezee imani ili wazidi kununua, au wazidi yani waende wa go ahead na kuamua kwamba okay, wanaenda kununua kutoka kwetu. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya wateja. Na hizi aina za wateja ni universal, yani hata kama unauza cherehani au hata kama unauza juisi, hata kama wewe ni mwanasheria, ni iko vile vile. Hata kama wewe ni Coca-Cola ni vile vile. Sasa tuna kundi la tatu. Kundi la tatu ni wateja ambao tunawaita wateja wa moto. Okay? Hawa ni wateja ambao wanajua kitu unachokiuza, wanakitaka na wana mpango kabisa, yani wana mpango. Hawa wateja ni wateja ambao ni safi sana. Yaani huyu mteja wa namna hii ni mteja ambaye tuna bahati tuko naye. Kwa nini? Kwa sababu mteja wa aina hii tukimwekea urahisi wa kununua, atanunua. Atanunua tu. Ameshajua tunachokiuza, anakihitaji na ameshaonesha nia ya kutaka kukinunua. Atanunua huyu mteja. Okay? Kwa hiyo huyu mteja wa namna hii kuna njia tofauti za kumtreat, tofauti na yule mteja ambaye ni wa joto joto kidogo na mteja ambaye ni wa baridi kabisa. Okay? Kwa hiyo hizo ni aina tofauti za wateja. Kwa hiyo hapo tumeelewana. Na hisi sisi tumeelewana. Kama una swali kwenye kuhusu hao na kuhusu hivyo, tafadhali niachie hilo swali kwenye comments na yeah. Okay? Na sasa huyu mteja anatokaje kutoka kwenye kundi la baridi kwenda kwenye kundi la moto? Sababu ndo lengo letu. Ndo lengo letu, tunataka tukianzisha biashara mtandaoni tujue kwamba okay, mteja kaja. Mteja ni wa baridi sana. Ngoja, ngoja, njoo, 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 tunamleta. Kishafika hapa tunamfanyia nini ili mteja awe wa moto hataki kununua? Okay? Sasa kabla sijakuelezea vitu ambavyo tunafanya, which ndio vitu tutakavyoenda kujifunza kwenye hii course nzima, tunataka tuelewe njia atakayopitia huyu mteja. Okay? Sasa kwa Kiingereza tuna kitu tunaita customer journey. Customer journey ni safari anayopitia mteja mpaka anakuja kununua kutoka kwako. Na hii concept ni universal. Hii concept ni universal. Hata kama Fikiria ulivyoenda kununua Coca-Cola, soda ya Coca-Cola labda, Coca ile, sio Coca au Pepsi. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukanunua? Ulienda labda ulitumwa kwenda kununua soda. Kama ulitumwa, wewe ulikuwa mteja wa moto tayari. Ulihisi kwamba unataka soda. Ukaenda ukanunua. Kama ndio ilikuwa mara yako ya kwanza, which I doubt. Ina maana huenda kwanza uliona kwenye TV au uliona kwenye tangazo au uliona msanii ndio ukajua kuna hii soda watu wanakunywa sana. Ndio ukaenda kufika dukani ukasema jamani nahitaji soda ya Coca-Cola. Sasa kichwani mwako kuna njia ambazo unapitia mpaka unakuja kuwa mteja wa moto, mpaka unaenda kununua ile bidhaa unaitaka, yani unataka ile bidhaa as soon as possible. Okay? Sasa ile safari waga ina hatua nne, ina hatua kuu nne. Okay? Hatua ya kwanza ni hatua ya uelewa wa ile bidhaa, kutambua okay, ile biashara ipo au ile brand ipo. Okay? Kama wewe ni mteja, sasa nataka kama wewe ni mfanyabiashara, nataka ufikirie kama mteja. Kama ni mteja, tuseme ndio umeleta kwanza, tuseme nataka niuze darubini. Okay? Tuseme nataka niuze darubini hii hapa. Okay? Sema hii darubini ni darubini, sio? Hii darubini nataka niuze, nataka wateja wangu ni wapi? Wateja wangu ni watu ambao wanataka waone vitu vya mbali. Ni watu wa aina gani? Labda ni watu ambao wanataka kwenda Serengeti, sijui Ngorongoro, au watu wanaowinda, wanaokaa msituni ili wasije wakakutwa na nyoka. Okay? Sasa ili kwanza mtu ajue kama nauza hichi kitu. Kama ni wewe unataka ni ujue kabisa nauza hichi kitu. Cha kwanza, kukutoa kwenye kundi la wateja wa baridi wale ambao hawajui kuhusu hii bidhaa ambayo ninauza sasa hivi tuseme. Kutoka kwenye ile kundi la wale wateja kwenda kwenye kundi la wateja wa moto. Cha kwanza lazima ujue, utambue, yani uwe na uelewa kabisa kwamba mimi nauza hizi darubini au nina biashara yangu mimi ambayo inauza hizi darubini. Utambue kabisa kwamba kuna darubini zinauzwa. Okay? Sasa hiyo ni hatua ya kutambua tu, na inawezekana mteja akatoka kwenye hatua ya kuelewa kuhusu bidhaa akanunua. Sasa hiyo inawezekana kama huyu mteja atakuwa ameelewa kuhusu bidhaa, ametambua kuhusu uwepo wa ile bidhaa na amejikuta kwamba kumbe tayari alikuwa anahitaji ile bidhaa. Yaani supply na demand vimekutana. Okay? Supply na demand vimekutana kwamba okay, nilikuwa nahitaji darubini na imetokea kuna mtu hapa anauza darubini. Okay? Sasa huenda labda alikuwa anataka aitumie pale pale au alikuwa anataka aende Serengeti kesho yake, sijui. Okay? Hiyo inawezekana. Lakini haimaanishi kwamba ukikutana na mteja ambaye wewe ushajua kabisa huyu mteja atahitaji darubini, alafu ukamtangazia bidhaa akajua kuhusu hiyo bidhaa, alafu asinunue. Asiponunua haimaanishi kwamba hawezi kununua kamwe. Au haimaanishi hivyo. Okay? Mtu anaweza, wewe ni mara ngapi umeona bidhaa ukasema hapana. Kwa mfano sasa hivi tuseme hauna gari. Haimaanishi kwamba hautaki kununua gari. Huenda labda kwako wewe haijafika muda wa kununua gari, au huna pesa, au una ndugu ambaye tayari ana gari. Yaani kuna visababu ambavyo ni vinakuhusu wewe. Havihusu gari. Visababu ambavyo vinakuhusu wewe vinavyokufanya sasa hivi usinunue. Lakini probability ni kubwa sana kwamba ukifuatwa na mtu anayeuza gari ukaambiwa okay, sasa kama tuseme changamoto yako labda ni labda hutaki kununua gari kwa sababu labda bado wewe ni mdogo au labda una pesa. Okay, tutumie hiyo una pesa. Kama hauna pesa, huyo muuzaji anaweza akakufuata akakuuliza, kwa nini? Akataka kujua sasa. Ushajua sasa tunauza magari. Kwa nini ununui gari? Of course hata kuuliza maswali hivyo kuna njia za kuuliza, lakini nataka uelewe kichwani sasa. Akishajua kwa nini hutaki kununua, atatafuta namna ya kukuuzia hata kwa hiyo changamoto ulionayo. Yaani umesema hauna pesa, atakwambia kwani una shilingi ngapi? Atakwambia sasa hivi mimi nina milioni labda 5. Atakwambia haina shida, leta milioni 10, alafu ile iliyobaki utalipa kidogo kidogo hata kwa miaka 5. Utalipa pesa ile ile milioni 10. Lakini amesha kichwani ashakupunguzia kwamba hii gari inabidi ninunue kwa milioni labda 18, ila amenipunguzia mpaka ameenda milioni 15, na ameniambia sasa hivi nipeleke milioni 10, Alafu hiyo milioni 5 iliyobaki nitalipa kidogo kidogo kwa mwezi. Ah, nataka gari. Umeona? Sasa kumtoa mteja kwenye kuwa baridi baridi kwenda kwenye mteja ambaye ni wa moto, anataka anunue bidhaa yetu. Hapa naongelea kwa concept ya mtandaoni sasa. Inabidi sasa wewe utengeneze mazingira ya mteja kupitia hiyo kwenda kwenye hiyo safari. Okay? Kwa hiyo hatua ya kwanza au njia ya kwanza nafasi ya kwanza au point ya kwanza anayopitia mteja akiwa kwenye safari yake ya kuja kuwa mteja wa moto au kuja kuwa mteja wetu ambaye tayari ashanunua. Okay? Kwa sababu kuna makundi tofauti ya wateja. Kuna wateja ambao hawajanunua, wateja walionunua na wateja ambao wanaendelea kununua. Okay? Kwa hiyo wale wateja ambao hawajanunua ndio tuna makundi hayo matatu sasa. Tuna huyo mteja wa baridi, mteja wa uvuguvugu kidogo, mteja wa moto na mpaka akinunua. Kisha nunua tumeingia naye kwenye uhusiano sasa. Okay? Tumeingia kwenye uhusiano naye. Huyu ofa tunazompatia ni tofauti na mteja ambaye labda ameshanunua mara tatu, mara nne, ameenda huko anatutangaza. Okay? Sasa changamoto ni kwamba yule mteja ambaye sasa ametufahamu anakujaje kuwa mteja wa hatua inayofuata ni ipi? Ili awe mteja wa uvuguvugu. Sasa akishatambua tunamweka kwenye kundi la pili sasa. Ili kundi la pili ni kundi ambalo ni anatufikiria sasa. Anafikiria kununua. Kwa Kiingereza hii hatua tunaita consideration stage. Okay? Ametoka kwenye stage ya kwanza ambayo ni awareness stage, anatufahamu. Anaenda kwenye ile stage ya pili ya kutufikiria. Kichwani mwake anakuwa anaweza kawa anatembea, anajua kabisa kitu tunachokiuza, lakini kichwani mwake anatushindanisha, anasema ninunue hili gari kwa hawa jamaa au ninunue gari kwa watu wengine au nisinunue gari. Okay? Kwa hiyo anatufikiria, ndio, anatufikiria. Kwa hiyo ili anunue kwetu inabidi tumsaidie kufanya hayo maamuzi. Hata yeye anataka gari. Yaani wewe usihisi kwamba kisa mteja anunue bidhaa kutoka kwako hataki ile bidhaa. Hapana. Ni kuna vitu vinamzuia yeye kutokununua. Inabidi umsaidie yeye huyo mteja avuke vile vikwazo vya kutokununua. Avuke vile vikwazo vya kutokununua. Okay? Kwa hiyo mteja akishafika kwenye ile hatua sasa anatufikiria, sasa anawaza kununua au kutokununua. Tukifanikiwa sasa kumtoa kwenye ile hatua, tunampeleka kwenye hatua ambayo ni ile hatua ni tunamconvert kuwa mteja wetu. Okay? Tunambadilisha kuwa mteja wetu. Sasa kwenye ile hatua mpaka ambayo tunataka tumfanye awe mteja wetu, ndio tunamuongezea ule mchecheto wa kununua. Okay? Sasa ili mtu aongezewe mchecheto wa kununua, kuna vitu vya kufanya. Kuna vitu vya kufanya. Lakini nataka uelewe sasa kwamba sasa tumeshamtoa mteja kwenye kutufikiria kwamba kuwaza kichwani, kudebate kwamba ninunue, nisinunue, nichukue hii bidhaa au hii huduma au niache. Okay? Sasa hivi vitu vyote ninavyokuelezea ni vinafanya kazi hata kama wewe ni mkulima unauza mazao. Okay? Kama ni mtandaoni unawatafuta watu wa kuwauzia maparachichi, kichwani mwako unajua kabisa kuna watu ambao hawa watu wanaweza wakanunua maparachichi yangu, lakini hawajui kama mimi nauza maparachichi, au wanajua kwamba nauza maparachichi, ni wajoto hapo. Wanajua kwamba nauza maparachichi ila bado hawajanunua, au wanataka maparachichi. Kwa sababu mtu ambaye ni wa moto ni yule ambaye anataka bidhaa yetu. Na ndio tunachokitaka, tunataka tukileta bidhaa yetu mtandaoni, wateja ambao tunataka wanunue tunawatarget kichwani. Hao wateja tunataka waje wakiwa wanahitaji ile bidhaa. Okay? Kwa sababu ukiwa unahitaji bidhaa, bei sio changamoto sana. Bei sio changamoto sana. Sasa watu wengi wakija na bidhaa mtandaoni wanaweka bei ndogo kwa sababu kwamba wanahisi kwamba watu ndio watanunua. La hasha. Ukiweka bei ndogo, kichwani mwa mtu anaona kabisa hii bidhaa ni quality ndogo au hii huduma ni quality ndogo. Okay? Lakini pia wewe ukiweka bei ndogo, hautoweka nguvu zako zote kumfaidisha vizuri yule mteja, ili huyu mteja arudi, ili huyu mteja aende kwenda kwenye hatua zinazofuata ambazo tunaziongelea hivi punde za kuwa mteja. Okay? Sasa fikiria biashara ambayo umewahi kwenda, alafu ukanunua bidhaa, alafu ukashinda sana, ukawa Ukasema, ah, mimi hii bidhaa nilionunua au hii huduma kweli nimeipenda, nitarudi tena hapa. Unarudi kwa sababu unahisi kwamba gharama uliotumia kupata ile huduma au bidhaa ni kubwa, I mean, ni ndogo kulingana na thamani ambayo umepata kutokana na hii huduma. Okay? Kwa hiyo hata wewe ili umuuzie mtu vizuri, inabidi pesa anayotumia kulipa aione kwamba ni ndogo ukilinganisha na huduma unayompatia au suluhisho la changamoto yake unayompatia au bidhaa unayomuuzia. Okay? Sasa mteja akishanunua, hatuishii hapo. Na nitakwambia kwa nini hatuishii hapo. Hii ni muhimu sana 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 sana. Utatumia gharama kubwa sana kupata wateja wapya kuliko kuwafanya wale wateja ambao washanunua wanunue tena. Naomba nirudie. Kama wateja washawahi kununua kutoka kwako, utatumia gharama ndogo kuwafanya wale wateja ambao washanunua tayari wanunue kuliko wateja ambao ni wapya ambao hauwajui huko waje kununua. Yaani wale wateja ambao hawakujui waje kununua, utabidi uwapitishe tena kwenye hii safari ya kwamba wafahamu kuhusu bidhaa yako, wawe wateja wa vuguvugu, wawe wa moto tena, waje tena kuanza kununua. Hiyo sio safari fupi. Lakini wale wateja ambao washanunua tayari wanaelewa faida ambayo watapata kwa kununua kutoka kwako, wanafahamu. Kwa hiyo ili wateja ambao tayari washawahi kununua wanunue tena, kuna vitu vingi vya kufanya ili kuwafanya wale wateja wawe na tukiwatangazia au tukawaelezea kuhusu bidhaa ambayo tunauza, hii bidhaa mpya ambayo tumeileta sokoni, au hata kama ni bidhaa ile ile tunataka tuwauzie tena, hawa wateja ni rahisi kuwafanya wanunue kuliko wateja ambao hawajui kuhusu bidhaa yetu. Okay? Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana uielewe, kwa sababu kila kitu ambacho tutajifunza kitakuwa na intention ya kukava kila sehemu. Je, hao wateja ambao hatujui tunawafanyia nini? Kwa sababu wewe hapo unapoishi, au unaishi peke yako, au unaishi maisha yako, haujui watu wengine wanavyofanya maamuzi. Lakini watu wanafanya maamuzi hivyo. Wanafanya maamuzi hivyo kwa kuamini kwanza, na wanakuamini kwa kupita kwenye safari fulani hivi ya kisaikolojia ambayo ndo kama hiyo tumeiongelea. Okay? Sasa mteja ambaye alishawahi kununua, huyu tunampa vitu vyake tofauti, tunampa ofa zake tofauti, tunamuuzia bidhaa labda tofauti, au tunamtreat tofauti, kwa sababu huyu ni mtu wetu, ni mteja ambaye tunataka tuwe na uhusiano naye muda mrefu. Na ngoja nikuelezee kwa nini tunataka mteja tukimpata tuwe na uhusiano naye muda mrefu. Kupata mteja ni gharama. Okay? Yaani kumpata mteja ni gharama. Hii kitu tunaita cost of customer acquisition, kwamba unapolipia tangazo inabidi ujue mteja mmoja uliyempata umetumia gharama kiasi gani kumpata. Sasa unaangalia ile gharama, unaona hii gharama ni kubwa au ni ndogo. Kama ni kubwa, alafu ni kubwa kulinganisha na kitu ambacho unamuuzia huyu mteja, ina maana wewe unapata hasara, kwa sababu kama unamuuzia mteja bidhaa, tuseme kama unatumia, tuseme unatumia shilingi 20,000 kumpata mteja, labda umelipia tangazo au sio umefanya nini, umejiandaa, umefanya nini, vyote ulivyofanya, umetumia shilingi 20,000 kumpata huyo mteja. Alafu mteja gharama anayonunua au kitu anachonunua au kitu anacho gharama au ile price ya kile kitu unachoenda kumletea sasa, let's say ni 200,000. Okay? Ukitumia 20,000 kumpata mteja wa 200,000, ina maana umetumia gharama ndogo, si ndio? Lakini fikiria kama unatumia shilingi 1,000 kumpata mteja, alafu mteja anakuja ananunua kitu cha shilingi 2,000. Okay? Alafu kwanza mpaka hapo utambue kwamba unapata hasara. Okay? Unapata hasara kwa sababu unatumia nguvu nyingi kumpata mteja. Sasa makosa ukiangalia scenario kama hiyo, makosa ambayo unaweza ukaangalia huyu mfanyabiashara anafanya makosa gani, unasema okay, huyu mfanyabiashara huenda bei zake hajazipanga vizuri au hajamchagua vizuri mteja wake. Na nimetumia neno hajamchagua vizuri mteja wake, hichi kitu tutakiongelea hivi punde, kwa sababu sio kila mteja lazima umuuzie bidhaa zako. Usitake wateja wote uwauzie. Kwa hiyo baadaye tutaongelea namna ya kuchagua sasa ni wateja aina gani tuwauzie, ili hao wateja tuweze kupata Namna rahisi ya kuwapitisha kwenye ile safari yao ya kutoka kwenye kutufahamu kwenda kutufikiria, kwenda kwenye kufanya maamuzi ya kununua, kwenda kwenye kuwa wateja wetu, kwenda kwenye kuwa wateja ambao ni loyal, wateja ambao wanatutangaza huko. Okay? Kwa mfano unavyosikia ule wimbo wa mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Tunataka hadi mteja wetu akienda huko atangaze kwamba ameuona mkono wa Bwana. Sasa hiyo itawezekana endapo safari yake itakuwa ni safari ambayo mteja anahisi kwamba hajapigwa, au mteja kwake kichwani anachukulia kwamba hii huduma aliyokuja kununua ni huduma ambayo ni muhimu sana na imemsaidia na inambadilishia maisha yake. Sio tu leta wateja gharama ya hii. Kwa mfano mimi nataka nikuuzie hii laptop, afu nakwambia gharama ya hii laptop ni milioni 1, njoo PC kali kabisa, njoo uchukue. Wewe ukija kununua hii PC utahisi kwamba yaani utakuwa na maswali mengi kichwani kwamba hivi kweli hii pesa yote, is it worth it? Is it worth it mimi kununua hii bidhaa? Kwa hiyo tunataka tumuondolee huyu mteja hayo maswali kwa kufanya safari yake iwe smooth, safari yake iwe yeye mteja ajipeleke, au tumsaidie mteja kupita kwenye ile safari nzima. Okay? So kwa hiyo biashara ya mtandaoni ina intend kukusaidia wewe uongeze trust. Uongeze trust kwa wateja ili pale watakapokusikia au watakapoona kuhusu bidhaa yao wajue kabisa kwamba okay, hii bidhaa inaweza ikanisaidia au hii huduma inaweza ikanisaidia. Kwa hiyo hawa ni watu wa aina gani, wanafanya nini? Hivyo vitu vyote vitakuja kukusaidia wewe kuongeza trust kutoka kwa wateja ili waweze kununua bila kuwa na zile tunaziita ile friction kichwani kwamba ninunue nisinunue. Tunataka watoke vizuri kwenye ile wapite vizuri kwenye ile safari yao ambayo wanapita ya kutoka kwenye hatua ya kwanza kwenda hatua inayofuata, wapite kiurahisi. Na watapitaje kiurahisi? Endapo watakuamini na endapo kwanza itakuwa hiyo bidhaa unayouza umejua kabisa inaenda umeitengeneza kwa ajili ya hao wateja specifically. Kwa sababu wakishajua kabisa kwamba hii bidhaa wanayonunua ni ya kwao, ni bidhaa ambayo ni specific kwa ajili yao, watakuwa na urahisi wa kununua kuliko yule mtu ambaye yeye haoni kama hii bidhaa ni special kwa ajili yake. Okay? Kwa mfano, ukija na IST alafu unataka umuuzie Mo Dewji, utakuwa umepoteza pesa kwa sababu Mo Dewji ana shida na IST. Au ukimpata watu wenye IST, wenye magari au wanaofanya kazi sijui wapi, alafu ukasema unataka wauzie bodaboda, wataona kabisa kwamba sio sawa, naweza kununua bodaboda lakini sihitaji hiyo bodaboda. Lakini ukienda kwa mtu ambaye tuseme yeye anafanya kazi, anaenda karibu na kazi anayofanya anafanya karibu na kwake na nyumbani kwake, labda anakaa kilomita 1 au kilomita 2. Unaweza kumwambia kwamba anaweza akasave gharama na akabadilisha maisha yake kwa kuwa na pikipiki ambayo anachukua ile pikipiki anayo kazini, anarudi nyumbani, akitaka kwenda sehemu anaenda na pikipiki, na kwa mwezi ile pikipiki yake inamsave kiasi fulani cha pesa. Yule mteja atakuwa na uwezekano mkubwa wa kununua kuliko kama ukisema jamani tunauza pikipiki, njoo muuze, njoo mnunue pikipiki hapa. Okay? So nataka uione kwamba uone kwamba unavyo approach biashara yako ya mtandaoni au unavyokuja kutengeneza biashara mtandaoni, ui approach kidogo kitofauti tofauti na biashara ya physical ile ya watu wanakuja labda kutoka Kariakoo. Kwa mfano ukiwa Kariakoo, kama umewahi kwenda Kariakoo, utaona ukifika tu Kariakoo watu wanakufuata hey, njoo, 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 tunauza darubini bana, njoo cheki darubini, angalia hiyo, kuna hii nyingine. Unaona? Hiyo ni tofauti na okay, wewe unahitaji nini? Unataka darubini kwa ajili ya nini? Ili sasa nijue darubini inayokufaa. Sasa hiyo kitu inawezekana kama tukishamjua mteja anayehitaji darubini mtandaoni na tukamwekea matangazo au tukamtengenezea content kumfanya iwe rahisi yeye kuamua kututafuta au kununua kutoka kwetu. Kwa sababu vyovyote vile utakavyoweza, mteja yeye ndo ataamua kununua kutoka kwako. Kama biashara unauza mtandao, mteja ndo ataamua. Okay? Labda umforce au umfanyie nini, lakini mteja mwenyewe ndo ataamua kutoa pesa yake kununua kutoka kwako. Na atawezaje? Kwa hiyo kuna vitu unabidi ufanye Kwa ajili ya biashara, kwenye biashara yako mtandaoni, ili umfanye mteja awe na urahisi wa kununua. Kwa hiyo kwenye hii course nzima hivi vitu ndio tutakavyoongelea, na nimetengeneza hii course special, itakuwa special kwa ajili ya wewe ambaye tuseme kama una biashara, tuseme una biashara kwenye afya, labda ni daktari, au una biashara kwenye lishe, labda wewe ni umesoma nutrition au una degree ya medicine, okay, umesoma nutrition au wewe umesoma kitu kinachohusiana na afya au ni nesi, kitu chochote ambacho kinahusiana na afya, kinachohusiana na labda fitness. Kwa hiyo nataka nikuoneshe jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza biashara yako mtandaoni kiasi kwamba ni rahisi kuwapata wateja kwa jinsi ulivyoiweka ile biashara yako mtandaoni. Okay? Kwa hiyo hii ilikuwa ni introduction tu video. Nahisi tutaonana tena kwenye nani inayofuata. Lakini kama unahitaji consultation yangu, na kukaribisha kwenye community yetu, Skool community. Utaklik kwenye link itakuwa kwenye description hapo. Kama hujajiunga, lakini sababu hii course inayoendelea pia ni watu waliojiunga. Kwa hiyo uta click kwenye description hapo, kuna form utajaza, then nitakutumia link ya kujiunga kwenye Skool community. Na yeah. Kwa hiyo tutaonana tena kwenye video inayofuata. Karibu sana.